Waandishi wa habari katika mafunzo ya haki za watoto, mtaalamu wa masuala ya watoto The Save Children Bi Neema Baira amesema waandishi wa habari ni watu muhimu kwa kufikisha taarifa kwa jamii, hivyo ameombwa kuziandika kwa makini zaidi kulitokomeza kabisa tatizo hilo.
Baraza ya watoto tunafanya nayo, ambao wanatumia watoto wenyewe wanatumia fursa hizo kuwaelimisha watoto wenzao kuhusu haki zao, lakini pia watoto kama watoto wanaifikia jamii kutoa elimu. Lakini vile vile tunafanya kazi na mashirika ya kijamii yaliyopo hapa Tanzania, kwa sababu tunaamini wao pia wanafikia wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na mashirika, kwa mfano Save the Children, sasa hivi tunafanya kazi zaidi ya mashirika ya kijamii 30 ambayo tunayapatia funds, yanakwenda kwenye jamii, yanatoa uelewa zaidi pia. Lakini vile vile tunafanya kazi kwa karibu na serikali kupitia wizara mbalimbali, tunafanya kazi na halmashauri, lakini pia tunafanya kazi na mitandao mingi iliyopo ya kutetea haki za watoto hapa Tanzania.
Naye Bwana Dickson Megera kutoka taasisi inayoshughulikia haki za watoto Zanzibar amesema mafunzo hayo ya siku moja yatawasaidia waandishi wa habari kutafuta zaidi habari zinazopinga vitendo viovu wanavyofanyiwa watoto na pia kusaidia kutoa elimu kwa jamii ili wajue haki zao za msingi.
Wengi wanaamini kwamba ndio njia pekee ya kufanyaje ya kukuza watoto. Kuna survey ilifanyika inaitwa Ti Watoto Survey. Inaonyesha kwamba bado ni asilimia kubwa ya watu tunaamini kwamba kupiga ni lazima ili mtoto aweze kuwa na maadili. Kwa hiyo tamaduni zinachangia sana. Lakini vile vile swala la tamaduni tu, vile vile kuna ugumu wa maisha. Wazazi wanaamua kuwatumia watoto wao ili kupata pesa. Kuna wazazi wengine wanaamua waozeshe watoto wao kwa sababu watapata mahari, watapata pesa. Lakini vile kuna wazazi wengine kuliko kupata aibu ya mtoto labda kujifungua nyumbani, anaona ni bora amozeshe mapema. Kwa hiyo bado ni tamaduni zinachangia sehemu kubwa sana, uchumi na wenyewe una shida zake, na lakini vile vile bado tunahitaji kuwa na kuongeza uelewa katika masuala ambayo ni ya msingi ya kusaidia haki za mtoto. Na lazima tuangalie sheria zetu zinasemaje, tuboreshe vipi sheria zetu. Sheria ya mtoto tuhakikishe kwamba inasapotiwa na sheria ya jinai, sheria ya mtoto ihakikishe inasapotiwa na sera ya elimu, sera ya afya, kuviharmonize hivi vitu vyote.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.